Serikali imeendelea kuboresha huduma za afya kwa mama na mtoto. Huduma za afya zimesogezwa karibu zaidi na wananchi. Katika kuboresha zaidi huduma ya mama na mtoto, wilaya ya Handeni mkoani Tanga imeanzisha kliniki zinazotembea na kuwafuata kina mama na watoto maeneo ya vijijini. Mkakati unaonyesha kwamba ndani ya juma moja wataalamu wa afya wametembelea vituo 15 vilivyopo vijijini. Mwandishi wetu Betha Mwambela anatathmini huduma hii.
Mtaa wa Kwemadule na mtaa wa Kwediamba upo umbali wa kilomita zaidi ya 20 kutoka Handeni mjini. Wataalamu wa afya wamefika hapa ili kutoa huduma ya upimaji wa mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Huduma hiyo inajulikana kama jina la Mkoba Clinic.
Tunashukuru kutuletea kliniki Mkoba kwa sababu zamani wamama tulikuwa tunateseka, tunazalilia njiani. Sasa kwa kushukuru kwetu tunaomba mtuletee hata zahanati itusaidie.
Zamani wazazi wetu walikuwa wanapata tabu sana kwenda kutembea umbali mrefu kutafuta kliniki. Sasa kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana kwa hii huduma.
Wataalamu wa huduma ya afya kutoka wilaya ya Handeni wanasema mpango huo umewasaidia mno wananchi wanaokaa vijijini licha ya kuwepo kwa changamoto ndogo ndogo.
Tunapokuja huku huwa kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi kuvibeba, kama kuna baadhi ya vipimo ambavyo vinahitaji vifanyike maabara. Kwa hiyo tunapomwanzishia mama mjamzito kadi, inabidi pia aje kule kliniki kwetu kwa ajili ya vipimo maalum.
Dokta, tunafahamu kwamba huduma za mama na mtoto zimeboreshwa katika kipindi cha miaka 3. Hebu tuambie ni njia zipi ambazo mmetumia ili kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaboreka?
Sisi kama halmashauri ya mji ya Handeni, vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya vinatoa huduma hizi za mama na mtoto, kwa maana ya kuendesha kliniki za mama na mtoto. Sambamba na hilo, kwa yale maeneo ambayo hayana vituo vya kutolea huduma za afya, tunatumia kliniki hizi za mkoba, yaani wataalamu wetu wanawafata hawa wateja wetu ambao ni kina mama na watoto kwenye maeneo yao kwa lengo la kuwapatia huduma. Na kwa hapa halmashauri ya mji wa Handeni tuna kliniki hizi za mkoba 15, kwa maana tuna maeneo 15 ambayo tunayatembelea kila mwezi kuwapatia hizi huduma.
Tangu kuanzishwa kwa huduma hii ya Mkoba Clinic, idadi ya wanawake wanaojifungua hospitalini kwa mwezi imeongezeka kutoka wanawake 320 kwa mwaka 2017 mpaka kufikia wanawake 370 kwa mwezi kwa mwaka 2019, sawa na wastani wa wanawake 11 kwa siku. Betha Mwambela, TBC Aridhio, Handeni.